Wakati Baba Askofu anasali sala ya malaika wako, wengine wote tusimame.
Uwe nasi ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na ugawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa njia ya kulinda taifa la kikuhani wapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipoweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka ya hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu, aliye mtume na kuhani wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ukweli washiriki utume wake. Nao hao uliwaongoza waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba, ee Bwana, katika unyonge wetu utujalie msaidizi huyu wetu ambaye tunamhitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. Ee Baba